Narudia, mechi inayofuata tunaenda kucheza tena ugenini, tukipoteza na hiyo Simba tujazoea kuishi maisha haya. Mechi ya pili hatuna hata pointi moja. Tuna pointi sifuri. Tumebakisha mechi ngapi? Mechi nne. Tuvune alama ngapi? Una uwezo unavyoangalia timu yako inacheza utapata hizo alama. Sio tunaongea tu kwamba tuna michezo mingi mbele. Je, unavyoona timu yako ikicheza, unavyoona mwenendo wa klabu yako utapata hizo alama?
Kwa upande wa wachezaji unawaonaje wewe kiwanjani jinsi ambavyo wanacheza?
Nisikilize kauli yangu kwanza, nimekwambia Simba ina wachezaji wazuri tena bora. Wachezaji wenye viwango. Lakini wachezaji binadamu wanaajastiwa kutokana na mtafaruku wa viongozi. Kwani sio wale viongozi wanagombana? Ili ni kukomoa onekane kiongozi mbovu, si timu ifanye vibaya. Nashindwa kuadjust wachezaji. Leo fungueni.
Kwamba unamaanisha kwamba wale ambao wamesafiri na timu sasa.
Sijamaanisha wanaosafiri na timu. Nimemaanisha mvutano wa viongozi unaweza ukasababisha madhara ndani ya timu. Kwa sababu ili uonekane mwema, upande mmoja lazima uonekane mwema, lazima timu iharibu. Kwa hiyo kwa kuharibu timu, kuna upande utaonekana sio mwema na kuna upande utaonekana mwema. Na ndio maana ambapo tunahitaji umoja.
Wamalize tofauti.
Sasa tafaruku tunarudi leo. Mimi sikwenda kwenye na hapa Tifa na hapa kwenye maiki ya hapa na hapa mimi siwezi kushiriki mkutano wa Simba. Bora nione mimi shabiki. Hivyo basi na Mandala na kadi.